Naam, mwana ukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Kwa picha inayoonekana hapa, nani rais wa Marekani? Rais wa Marekani ni Donald Trump au ni Elon Musk? Lakini kwa picha inayoonekana, rais anaongea, mtia saini amekaa. Ndio picha inayoonekana, kwa sababu tusingetegemea, maana hii ni juzi hapa baada ya waandishi wa habari kuenda kwenye ofisi za Oval pale Marekani, kwenye ikulu ya Marekani, ambapo walikuwa wana wahoji Donald Trump, lakini pia na Elon Musk naye alikuwepo, kwa sababu usisahau kuwa Donald Trump alianzisha kitengo hiki kwa kifupi kinaitwa DOGE. DOGE maanake Department of Government Efficiency, kitengo cha serikali cha ufanisi, yani vitu viweze kufanyika kwa ufanisi zaidi. Ni kitengo ambacho amekianzisha Donald Trump, kitengo ambacho hakikuwepo katika serikali ya Marekani. Lakini mambo mengi sana ambayo unaona Elon Musk ndiye anayeongea na Donald Trump yeye amekaa anasikiliza. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tunaweza kusema rais anaongea, mtia saini amekaa akimsikiliza. Lakini tunajua Marekani ni mahali ambapo tunasemaje, yani ile ikulu ya Marekani, White House ya Marekani, unaambiwa ni the most powerful White House duniani. Lakini ni sehemu kama alivyowahi kuongeaga Mwalimu Nyerere kuwa ni sehemu takatifu, na ndio maana unaona kuna kesi fulani iliyokuwa inamkabili aliyekuwa rais wa Marekani Clinton, ambaye wanasema ndani ya ofisi hii alifanya mapenzi na sekretari wake ndani ya ofisi ya Oval, na kukawa ni kesi ambayo ilienda sana kuwa imekuwaje leo hii ofisi ya umma inatumika na rais kufanya vitu vya ajabu. Kwa manake wanalichukulia hili eneo kama ni eneo takatifu kwa Marekani. Kama Mwalimu Nyerere alivyosemaga, ikulu ni mahali patakatifu. Ndio Marekani na penyewe pia vile vile White House pale ni mahali patakatifu, hususan kwenye ofisi za Oval. Lakini unaona picha inayoonekana kwa sababu Elon Musk amekuja na mtoto wake, amekuja amesimama mbele, amini pembeni ya meza hii ya White House pale, ile meza ambayo rais amekaa pale. Alafu hapa Elon Musk kitoto hiki kinafanya mambo mengi mengi. Wengine wanasema tu ni utoto, lakini sio utoto by the way, lakini ni namna gani ambavyo tunaona sasa taifa la Marekani rais ni nani? Kwa sababu hapa inaonyesha kabisa rais wa Marekani kwa sasa ni Elon Musk na Donald Trump ni kivuli. Ndio maana yake. Ndio maana nikakwambia hapa rais anaongea alafu mtia saini yeye amekaa chini naye anasikiliza. Lakini zaidi sana huyu mtoto wa Elon Musk kuna wakati ambapo alishushwa na Elon Musk, maana kuna wakati anambeba huku mabegani, alafu kuna wakati alimshusha na huyu mtoto akawa anachokonoa pua mbele ya rais. Vyombo vya habari vina rekodi, dunia inaangalia mtoto huyu anachokonoa pua mbele ya rais wa Marekani. Alafu kuna wakati alimwambia Donald Trump, you are not a president, go away. Manake yeah, okay, watu wanasema ni maneno haya ambayo ni mtoto tu kayaongea, lakini ukumbuke watoto siku zote wanaongeaga vitu vya ukweli. Mtoto hajuagi kudanganya. Kwa sababu huyu mtoto kama ni mdogo hivi, kwanza amejuaje kuwa Donald Trump ni rais wa Marekani? Hilo ni jambo la kwanza la kujiuliza. Amejuaje kuwa Donald Trump ndiye rais wa Marekani mpaka mtoto huyu amwambie Donald Trump, wewe sio rais, ondoka? Manake haya ujue kuwa huyu mtoto kama sio baba yake anaongea, ni nani atakuwa anayaongea? Kwa sababu mtoto huyu Elon Musk amezaa na mwanamuziki mmoja, dada mmoja mwanamuziki wa Canada. Kwa huyu mtoto kila mahali anapoenda yeye anakuwa naye, na hata kwenye kampeni za Donald Trump mlimuona huyu mtoto yuko naye. Kwa hiyo manake sasa huyu mtoto amepata wapi nguvu na ujasiri wa kuweza kumwambia mtu mzima Donald Trump kuwa wewe sio rais, ondoka hapo? Amepata wapi? Na wakati mwingine amemwambia shut up your mouth. Ndugu zanguni, yani hii ndio shida Ya viongozi au marais huku duniani kuweza kuwaingiza matajiri kwenye siasa. Matokeo yake yule tajiri ndo atakuwa ndiye mwanasiasa, alafu ndio rais, alafu rais mwenyewe atakuwa hana nguvu. Na ndio maana mnakumbuka, mimi huwa narudi kurejelea tu hapa kwa Comrade John Joseph Magufuli ambaye ametangulia mbele za haki. Mtakuwa mnakumbuka vizuri sana ambapo wakati ameingia tu hivi na ameapishwa tu kuwa rais, wafanyabiashara sio walisema sio wataka kumletea zawadi, sio wampe zawadi ya pesa, sio na vitu gani, lakini mnakumbuka Magufuli alikataa. Ni kwa nini alikataa? Ni kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa sababu leo hii ukijaribu kuangalia pale, wewe mwenyewe ukiona, unaona kabisa hapa rais wa Marekani sio Donald Trump. Rais wa Marekani ni Elon Musk. Kwa sababu Elon Musk ndiye amechangia pakubwa sana kwa Donald Trump kuweza kushinda urais wa Marekani. Kwa ndo maana ikabidi Trump aanzishe na kitengo ambacho hakipo katika katiba ya Marekani, hakipo Doge, hamna kitengo kama hicho ukitafuta kwenye katiba ya Marekani. Lakini ilibidi tuanzishe kwa sababu Donald Trump ndiye mtu ambaye amesaidiwa pakubwa sana na Elon Musk kurudi kwanza kwenye ulimwengu wa siasa. Hilo ni jambo la kwanza, lakini pia kushinda, kwa sababu mnakumbuka Elon Musk alikuwa anawapa watu fedha akiwataka wampigie kura Donald Trump. Elon Musk, na mahakama ya Marekani ikamshtaki, lakini baadaye wakasema okay, yuko sawa, yuko sawa tu, kwa sababu kwani ukimpa mtu hela kuwa bwana anakupa hii hela utamchagua fulani, kuna kosa gani? Angawa sasa wengine waliomshtaki wakawa wanasema hiyo ni rushwa, ambayo rushwa hiyo haitakiwi. Lakini mkumbuke wakati Donald Trump amemaliza muhula wake ule wa kwanza na alipoingia kugombea akashindwa, alipokuwa ameingia Joe Biden, kumbukeni vizuri sana kuwa walimfungia kwenye mtandao huu wa Twitter. Twitter sorry, sio Twitter. Yes ni Twitter. Yeah, Twitter. Walimfungia huko kwenye Twitter ambayo kwa sasa ni X. Lakini Twitter hii ilikuwa zamani, kipindi kile ilikuwa bado haijachukuliwa na Elon Musk. Wakawa wamemfungia. Okay, Elon Musk kwa sababu ni bilionea, trilionea tuseme, kwa sababu ni trilionea, yeye akanunua mtandao. Alipoununua mtandao akamrudisha Donald Trump na akawafukuza baadhi ya watu kwenye ili shirika la Twitter lenyewe au X kwa sasa. Kwa hiyo ikawa kwa maana yake sasa akarudishwa, aliyemrudisha kwenye ulimwengu huo wa ulimwengu huu wa mitandao ya kijamii. Maana kumbuka walimpiga pini Donald Trump, serikali ya Marekani chini ya Joe Biden ilimpiga pini na wakawaambia na Twitter pia muondoeni, na wakamfungia akaunti zake na akaunti zote ambazo zilikuwa zina ushirikiano au anaweza kuwa na ushirika nazo zote zikapigwa chini. Ni baada ya Elon Musk kuinunua Twitter na kuibadilisha kuwa X ndio akaweza kumrudisha tena. Ndio maana sasa hivi unaona Donald Trump atakachoongea Elon Musk ndicho Donald Trump atakifuata. Yaani unaona kama juzi hapa mgogoro wa Afrika Kusini umechangiwa na Elon Musk. Kwa sababu Elon Musk alilalamika kuwa watu kule Afrika Kusini hawatendewi, wazungu wanatendewa vibaya kule Afrika Kusini. Ndio unaona Donald Trump akatoka hapo akasema Afrika Kusini tunaiwekea vikwazo. Yaani ni kwa sababu ya maneno ya Elon Musk. Ndio maana watu wanauliza nani rais wa Marekani kwa sasa kati ya Donald Trump na Elon Musk? Elon Musk ndiye rais wa Marekani kwa lugha rahisi tu. Donald Trump yuko pale tu, yani amewekwa tu kwa sababu atakachokiongea Elon Musk ndicho Donald Trump atakachokifuata. Tena kwa jina la hiyo DOGE, hicho kitengo hicho, Department of Government Efficiency, ndio maana unaona yuko hapo. Kwa hiyo bado na duniani viongozi wengi ambao waga wanataka kuwa na mamlaka zaidi, matajiri waga wanawaweka pembeni. Ndio maana mtakumbuka kauli ya Magufuli aliwahi kusema, watu wanasemaga mwenye pesa haumfanyi chochote, lakini mimi kwenye utawala wangu mimi mwenye pesa namfanya chochote. Kwa sababu kati ya mamlaka na kati ya nguvu au power ile na pesa au na utajiri, manake wazungu naonaga wanaingiaga kutafuta power kwanza, kwa sababu once you have power then you have money. Lakini unaweza ukawa na pesa na usiwe na power. Ndio maana unaona Elon Musk Tumia pesa zake kugain power, na ndio maana unaona atakachoongea Elon Musk ndicho ambacho Donald Trump anatekeleza. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuseme tu kweli, rais wa Marekani kwa sasa ni Elon Musk, sio Donald Trump. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika. Nataka tuliangalie hilo kidogo, alafu tuone mambo haya yanakaaje kaaje. Asanteni sana.